Karibu sana katika channel Richstar. Ni mwendelezo wetu wa presentation au uwasilishaji wa jinsi gani unaweza ukakuza YouTube channel yako, na sasa hivi nitazungumzia vitu vichache vitakavyoweza kukuvusha kutoka katika subscribers 100 mpaka subscribers 1000, kwa sababu katika part 1 au video iliyopita nilizungumzia kutoka 0 mpaka 100. Umeona? Sasa leo tunatoka 100 mpaka 1000. Sasa hapa ni kama nilivyosema kwamba hapa lazima tufanye search engine optimization, manake lazima tuilazimishe system inayotumika katika kusearch video ya YouTube iweze kuziona video zetu na channel zetu. Ndio maana tunaita search engine optimization, yani maana yake ile search engine unaitengenezea mazingira rahisi kuweza kuona kazi zako za YouTube, kwa sababu tunatambua kwamba YouTube ina watumiaji zaidi ya bilioni 2 na mamilioni ya video yanakuwa yanapandishwa mtandaoni. Kwa hiyo lazima uitengenezee mazingira rahisi kuweza kuona kuziona video zako au kazi zako. Umeona? Kwa hiyo title na description ni vitu vya msingi kwamba hakikisha unaandika title isiyo ndefu sana na iwe inataja yale yaliyomo ndani ya video. Usiwe mdanganyifu, kwa sababu mtu anaweza akaandika title jinsi ya kupika wali bila kutumia mafuta, umeona, lakini cha ajabu akaingia kwenye video yako akakuta kwamba unazungumzia jinsi ya kupika ugali bila kuweka mafuta. Kwa hiyo mtu akiangalia video hiyo anaona umedanganya, kwa hiyo hawezi kusubscribe na ata skip video, ataenda kutafuta video nyingine. Lakini pia descriptions lazima, description maana yake inamaanisha, oh my god, imeandika decryption, decryption. Oh, anyway, maana yake ni description. Description maana yake yale maelezo ya video lazima yawe yanasaidia kile kilichoandikwa katika video title, yani kina support. Umeona? Kwa hiyo kwa mfano ninavyosema title na description, mazoea mazuri na mazoea mabaya, sawa. Unaweza ukaona hii ni video yangu niliposti mwaka jana, mwezi kama huu. Nimezungumzia hapa vitu vitatu vya kuzingatia kabla hujabonyeza kitufe cha rekodi katika kamera. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba title iko clear, inaeleweka. Lakini pia unaweza ukaona description nimeandika tu vizuri kwamba video hii inaeleza hivyo na hivyo na hivyo na hivyo, nikataja vitu vitatu, boom. Lakini video hii huku ya huyu mtumiaji huyu unaweza ukaona ameandika tu hivyo, ameandika hivyo, title yako haijaeleweka vizuri, lakini pia hamna descriptions, lakini pia sehemu ya comment kaifunga. Afu unaweza ukaona hata likes na dislike range yake ni kubwa sana. Umeona range yake yani ni kubwa ya likes na dislike. Kwa hiyo unaweza ukaona huyu mtu kuna subscribers wengi sana angewapata, anawapoteza. Umeona? Kwa hiyo haya ni mazoea ambayo sio mazuri. Kama kweli unataka kukua za channel yako, hakikisha unapopost video zako unaandika title, yani kichwa cha habari cha video yako na maelezo, yani description vizuri, na uhakika utaanza kukua. Tunapokuja kwenye tags na thumbnail, tuanze na tags. Tags ni maneno au fungu la maneno ambayo yanafanana ama kushabihiana kimaana, yanaweza kusaidia muunganiko wa title na description. Kwa maana ni vineno au neno ambavyo vinatumika katika kusupport ile heading au title na ile description. Kwa mfano, labda umeandika jinsi ya kupika wali wa nazi, description yako, mimi nashauri kwa experience yangu, nashauri utasema kwamba katika video hii utajionea na kujifunza jinsi ya kupika wali wa nazi bla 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 bla, utaendelea huko, utataja labda viungo nini. Ukija kwenye tags, basi tunategemea kwamba utaandika mfano mapishi, wali, upishi, mchele, mapishi, kupika chakula, hivyo wali nazi na kadhalika. Kwa maana gani? Haya ni maneno ambayo yana nini? Yanashabihiana au yanaendana kimaana na maneno haya. Kwa mfano, mtu akiandika mapishi, basi kama umeweka mapishi kwenye tags ya video yako, basi maana yake katika Search result, yani mtu akisearch neno mapishi, video yako nayo itafanyaje? Itakuja, kwa sababu ndani yake ina tag ya maneno mapishi, kwamba hii video inaweza ikaingia katika kundi la mapishi, kwa sababu tunafanyaje? Tunapika. Au akisearch wali au akisearch mchele, basi video yako itavutwa popote ilipo, itawekwa katika matokeo yale ya utafutaji, yani searching results. Lakini tags unaweza ukaona hapa nimeweka katika rangi tofauti tofauti. Maana yake nini? Kuna maneno neno moja moja, kuna maneno mawili, alafu kuna maneno zaidi ya mawili. Kwa maana hizi za kwanza tunaweza tukasema ni general tag, ambazo ni tag ambayo unaweka neno moja moja, ndo unaanza na hizo unavyo tag video yako. Ya pili ni naweza nikasema ni compound tag, ambayo inakuwa na maneno zaidi ya moja au yanakuwa mawili, umeona. Alafu kuna nyingine hizi za mwisho ambazo zinakuwa na maneno zaidi ya matatu, unaweza kuweka sentence, vitu kama hivyo. Zipo tags za aina nyingi, lakini hapa nimekuonyesha tu mfano ambazo zinatumika sana. Kuna misspellings tags, kuna generic tags, zipo nyingi sana, si lazima nizitaje zote, umeona vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukija hapa nimeweka mfano wa moja ya kazi beat yangu ambayo nilipost kazi yangu. Tuassume ndio video yako, umeandika title hiyo hapo vizuri kwamba Go Away African Zouk Instrumental. Unaweza ukaona hizi ni tags ambazo nimeziweka. Tags ya aina ya kwanza ndo hizi ambazo unakuta ni neno moja moja, kwa mfano hii sad, lonely, umeona vitu kama hivi, kizomba, zuku, umeona vitu kama hivyo, labda Richstar na vitu vingine. Pia zile tags zile ambazo zina maneno mawili mawili, unaweza ukaona sad songs, umeona kama hivi, zouk dance, zouk music, zouk love, zouk nani, African zouk, umeona hizo. Sad music, emotion songs, vitu kama hivyo, emotion instrumental. Lakini pia kuna tags ambazo zinakuwa na maneno matatu na kuendelea, ndo kama hizi unazoziona, romantic instrumental beats hivi. Kwa hiyo mtu akisearch kwa mfano akaandika romantic Indian songs, basi katika searching result, yani yale matokeo ya video zilizotokea, basi na mimi video yangu itatokea somewhere. Kwa hiyo anaweza akakliki na akaiplay hivyo. Kwa hiyo anaweza, kwa sababu huwezi jua kama mtu atasearch hili neno hili lote, mtu hawezi kusearch hivyo, labda yeye analijua, lakini kuna possibility kubwa au kuna uwezekano mkubwa mtu akaandika romantic instrumental. Ni rahisi kwa sababu ni maneno ambayo ya ni kundi la maneno ambalo linabeba vitu fulani hivyo. Kwa hiyo lazima uhakikishe tags, unaweka tags nyingi kadri unavyoweza, umeona. Kwa hiyo unaweza ukaona huyu mtu ukiangalia hapa chini hapa kwenye neno tag hapa anaona kwamba hamna no tags maana yake. Lakini tunapokuja kwenye thumbnail unaweza ukaona hii clip, hii video nimekata hivi, ni thumbnail ambayo aliweka, nimekata hivi kwa sababu ya za kulinda nini, privacy, yani usiri wa mtu asionekane, umeona. Lakini ukija kuangalia zangu mimi zina thumbnail hivi ni vipicha ambavyo huwa na videsign kwenye program ya graphics design. Kwa hiyo unavyoposti video zako hakikisha unaweka thumbnail. Kama wewe si designer, huwezi kudesign vitu kama hivi, kuna app nyingi tu unaweza ukatumia katika kudesign thumbnail, au online ukadesign thumbnail, au ukamwomba hata mtu ukamlipa hata kidogo, sio mbaya ukampa mtu kazi. Tunagawana kazi hivyo na majukumu ili dunia iweze kwenda. Kwa hiyo unaweza ukamtafuta designer ukamlipa tu kiasi kidogo akakudesignia thumbnail vingi vingi tu ambavyo wewe utakuwa unavitumia, vitu kama hivyo, umeona. Kwa hiyo hivyo ndo vitu ambavyo nilitaka kushare na wewe ambavyo vitaweza kukutoa kutoka kwenye 100 mpaka 1000. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ukivifanya kwa muda mrefu, vitu kama hivyo ndo vinaweza vikafanyaje, vikawezesha channel yako kukua. Vitu vingine vya msingi pia ni engagement, ambavyo engagement maana yake ni ushiriki wewe katika kucomment. Kuna watu akiposti video hajibu comment za watu, hareply message za watu. Lazima uhakikishe una reply ndio inaweza kufanya channel yako ikakua, umeona. Hivyo vitu vingine kuna ends, cards na annotations.
Ni vitu ambavyo pia ni vya msingi kuvitumia. Kuna mamia ya video ambayo anazungumzia vitu hivi. Mimi nimeamua tu kutoa highlights ya vitu gani unaweza ukavifanya kuvuka katika 100 mpaka 1000. Na ukiweza kuvuka kutoka 100 mpaka kwenda 1000, basi na uhakika utaweza pia kuvuka kutoka kwenye 1000 kwenda 5000 ama 10,000.